Uzima upo mwingi kwa asilimia zote. Kama zina upungufu najua Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu tumekutana mpaka hapa. Mimi naamini 100% tuko vizuri. Alhamdulillah bila alamin. Sijui kwa nyinyi.
Wananchi kwema huko?
Kwetu sisi shwari. Kwetu shwari, hakuna shari. Tupo katika ligi kuu. Mapambano yanaendelea. Shida yetu kukimbiza ubingwa wetu, kutetea ubingwa wetu, ndio hasa lengo letu.
Nianzie Jumatatu, nianzie Jumanne.
Popote unapoanza kuanzia.
Mnapotaka mie.
Popote unapoanzia.
Basi tuanzie huko Jumanne.
Tuanzie Jumatatu, kwa sababu mechi ilikuwa Jumatatu eh.
Tuanzie Jumatatu eh? Tuanzie Jumatatu.
Wiki ndio Jumatatu ndio.
Tuanzie Jumatatu.
Tuanze Jumatatu.
Bwana, Young Africans 0, JKT Tanzania 0. Kile ambacho mlikitarajia nyinyi ndo kile ambacho kimetokea katika uwanja wa General Isamuhyo.
Sisi tulitarajia mchezo utakuwa mgumu, ndio vitu ambavyo labda tutarajia. Mchezo ulikuwa mgumu, wote ligi kuu. Kwa hiyo matokeo yale kama unajua mpira matokeo matatu, moja matokeo matatu tumepata sisi Meja Isamuhyo. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo sisi tulitarajia. Kama tukushinda tutapata sare. Basi ndio muhimu. Naam, kama tukushinda tupate sare. Na tumefanikiwa. Tuko ugenini tupata sare pointi 1. Mashallah, safari inaendelea.
Mlitamba sana wakati mko kileleni pale na mkasema hamshuki. Na wewe Salumu, miongoni mwa watu ambaye uliniambia kwamba pale mlipokaa mkimwona tunashuka basi ujue tunakosa ubingwa. Ni kweli, lakini tu nikukumbushe kwanza hapo.
Kwanza nikukumbushe, bahati nzuri una kumbukumbu nzuri sana kijana. Lakini ukumbuke nilikwambia hivi, hii ligi ni mbio za marathoni. Sisi hatupo kukimbizana na mtu. Sisi tupo kutafuta ubingwa wetu. Umeelewa? Mbio za marathon nikwambia hata Azam aliongoza, Singida aliongoza, Yanga aliongoza, Simba aliongoza. Sawa? Hizi ni mbio za marathon katika watu 10,000, watu tunapishana, mwisho wa siku na mstari wa mwisho ndio sisi tunakitafuta. Kwenda nakwambia kwamba sisi bwana tumeshikilia juu, inshallah Mungu akujalia heri. Tukipata pointi yetu Isamuhyo kule, tuko vizuri juu zaidi, lakini bado tupata pointi 1, tunasema bado safari inaendelea, wako juu ya pointi 1, sio? Tunaendelea Jumaa tuna game na KMC, tusubiri tena hapo. Hizi ni marathon. Hatupa kushindana nani anakaa juu nafasi ya kwanza, tupo watu kushindana nani anachukua ubingwa nchi hii. Basi.
Mnajisikiaje pale mtani wenu anapokwenda kuwapika na kaa tena juu yenu kwa kitu ambacho hamkikutarajia baada ya kuona pale tulipokaa huenda tukamaliza sisi mkiwa katika nafasi ya kileleni?
Kutupita mtani kama alivyoongoza Singida, kama alivyoongoza Azam, kama alivyoongoza, nimekuambia ni marathon. Wewe kwa juu basi kwanza ndo kunakutia hali kwamba mechi inayofuata sasa hapa tusifanye makosa mengine tena tupate pointi 3. Kwa hiyo kukaa kwake juu, yeye kujichangamsha, yeye mwenyewe anakuambia anatengeneza timu. Unajua kuna vitu ambavyo wenyewe na waandishi mnashindwa kuuliza watu. Mtu anakuambia anatengeneza timu. Mdau anakuambia yeye anatafuta ubingwa. Sawa? Mdau huo anakuambia kocha vitu vya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo sisi hatupo na watu ambao wanatengeneza timu. Wao wanatengeneza timu yao, sisi tupo kutetea ubingwa wetu. Kwa vitu vitu tofauti. Wao wanatafuta ubingwa, sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mwisho wa msimu mkanda unapofungwa, nani katetea ubingwa wake, nani kachukua ubingwa? Ndio muhimu kwetu.
Bwana, nataka tulizungumzie hili. Badala ya dakika 90 kutamatika, Jackson Mangu alipewa kama mchezaji bora kutokea JKT Tanzania. Mimi macho yangu, mimi sio mtu mwingine, mimi namuona alifanya kazi kubwa kweli kweli na alistahili. Sijajua kwa upande wa wananchi katika siku ile, mnaona alikuwa na haki ya kupewa mchezaji bora wa mchezo?
Kila sehemu ina majaji na kila jaji anaamua nini anakiona yeye. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi umeona hakuwa yeye. Mimi kwangu nilimwona Diarra alikuwa Diarra kwa sababu dakika ya mwisho save alifanya save moja hatari sana Diarra. Kama uliona vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa Diarra, lakini wao wakasema sio, waliomuona wakampa nafasi wa mwingine. Basi kongole kwao.
Salum.
Ndio.
Jackson Nangu alikuwa dhibiti akiwa kubwa sana. Kina Clement Mzize.
Neno kudhibiti hakuna. Wewe pale kudhibiti unapata kudhibiti? Wewe unapata neno kudhibiti.
Ni moja wapo alisababisha Young Africans asipate bao.
Sasa labda ndio chochote majaji kumuona yeye bora kwao. Kwa hiyo mimi simpingi wa majaji, wameamua mchezaji bora wao, wacha mpe nafasi yao.
Pacome kashindwa kutembea. Khalid Aucho akienda anakutana na kijana.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu wachezaji wakubwa kama wale sisi leo wanasoma wachezaji wadogo. Wanasoma wachezaji wadogo. Sio wachezaji kugongana wale. Umekuja umetoka kama mnachakaleti uwanjani, sio watu wa aina ile. Unashinda mechi kubwa mbele zinakuja, tunahitaji kutetea kombe letu. Wachezaji kama tukiona wanasumbuliwa, hebu pumzika, tutoke na mwingine changa, au pigane vingi. Au wengine kuvunja miguu, sio watu muhimu sana kwetu sisi. Lakini sababu ni Yanga Afrika, wacha kuvunjana miguu. Tukamtoa Pacome, namba zikaendelea, matokeo yapatikana ni sare, suluhu bin suluhu. Mambo ni hayo.
Bwana, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kuanza kwa Clatous Chota Chama ndani ya mchezo. Mwalimu mpya ndani ya klabu ya soka Young Africans, mechi yake ya kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans anatoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Pengine hiki inaashiria ni taa nyekundu bado imesimama kwa upande wa Young Africans, ama tutarajie taa ya kijani itakapoangaza basi ile hali nuru itakuwa imewaka ndani ya Young Africans.
Maswali yako mawili, umeona swali la Chama, swali la kocha. Wewe umesema la Chama kaanza.
Alafu unama kwa kocha hapa tumjadili kwa maswali mawili.
Nimeanza mimi nimekuuliza maswali mawili.
Aha.
Tunaanza kuhusiana na Chama.
Sawa, sawa, sawa. Mwalimu anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi. Nani aendelee naye siku ya leo? Kwake yule Chama atamfaa kwa mechi ya siku ile ya Jumatatu, ameona baada ya Chama hakufaa, basi anaweza kumtoa. Kwa hiyo ni choice ya mwalimu naye anamtumie baada ya kumfanya kwa mazoezi. Sawa. Kwa hiyo ameona hafai akamtoa, au hakutosha kwa siku ile mpaka muda dakika zocheza imemtosha, basi ameona apunguze. Kwa mwalimu hakuanza vizuri. Ikweli kabisa kuanza vizuri, sio matokeo mazuri kwa sababu yanakufifisha kwamba kujua kwamba wao waliotoka nyuma. Hata ukiangalia speed ambayo tulikuwa nayo mechi ambayo kocha alikuwa hakusimama yeye, ilikuwa na speed kubwa kidogo. Kwa hiyo inawezekana wachezaji nao katika kuingizwa kitu kipya nao kuna zile misunderstanding ndogo ndogo zinafanyika. Kwa hiyo mwalimu ajiangalie. Mwalimu ajiangalie, mwalimu ajiangalie katika hilo.
Mwalimu mpya ajiangalie.
Mwalimu ajiangalie, nukuu maneno yangu. Nukuu maneno yangu. Mwalimu ajiangalie, maana yake Yanga tunahitaji ubingwa. Yanga tunahitaji ubingwa. Anayeweza kufanya tukawa mabingwa ni mwalimu. Sawa? Ehe, kwa hiyo angalia wenzako walifanya nini nyuma, yeye anataka kufanya nini pale. Tunahitaji ubingwa. Yanga Afrika haisujudii makocha. Yanga ya Afrika haikusudii kuwashusha makocha hadhi zao. Wachohitaji wao nani anatufikisha nchi ya ahadi tuweze kufanya mafanikio.
Unataka kusema mwalimu wa Yanga hata Pasaka hali?
Kocha neno kufungula Pasaka Faisal zungumzia wakati wake wapo. Ninachozungumza kwamba kwa mechi ya juzi hatupata matokeo mazuri, hakuanza vizuri safari yake. Kwa hiyo mwalimu mgeni tumpe nafasi ya pili, ana mechi ya Ijumaa. Kwa hiyo hapo tutapata nafasi nzuri ya kujua mwalimu sasa hapa safari yake hii au mfumo wake huu utatuchanganya. Kwa hiyo atatuangalia cha kufanya. Kwa hiyo kwa mechi ya juzi sitaki kumlaumu, mechi ya kwanza ajipange. Ila afahamu kwamba watu hawakupendezwa matokeo yale. Watu hatukupendezwa na matokeo yale.
Vipi Gusaachia bado ipo?
Mwalimu Gusa achia iko pale pale. Gusa achia ipo, japokuwa imeenda Belouizdad, lakini hapa itabaki hapa hapa. Ipo ya kwetu, naam.
Imeenda Belouizdad.
Gusa achia imehamia Belouizdad. Sasa tuko hapa sisi mwalimu hapa mpya, tunaangalia falsafa yetu hapa, mwalimu anakuja na kitu gani tuweze kuitangaza mpaka mwisho wa msimu tuje tunakamata ubingwa wetu bila shaka.
Salumi, nataka nimalize na hili ndio litakuwa la kwangu la mwisho kwa leo. Zilionekana picha za Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile kesho yake kukawa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Pengine kwa zile picha watu wako Dubai wanakula maisha. Aziz Ki yule yule anaenda kuanza katika kikosi, katika mchezo ule alikalia mbavu ndani ya dakika 45, aliingia kipindi cha pili. Lakini uwezo wake mashabiki wengi wa Yanga wanasema umepungua. Wanadai ya kwamba pengine zile picha zinaweza zikawa sababu.
Katika zile picha kuna tarehe imeonyesha ilikuwa mwaka gani au siku gani? Katika zile picha mlizoziona. Kwa hiyo picha mwaka 2000 kuletwa hapa. Picha sasa tunaishi na picha, tunaishi na pitch. Hatuishi na picha, tunaishi na pitch. Hii ndio wale wachezaji wakubwa wanafahamu nini kifanyike na kazi yao ni nini katika ligi yao hapo. Ndio. Kwa hiyo picha kwetu sisi wala hatulieki sokoni swala la picha.
Chama huyu na chama yule.
Mchezaji mpira. Chama ni mchezaji mpira.
Chama huyu na yule
Hakuna chama huyu, chama ni yule tu, kama ni Jose ni Jose tu. Kenya, kama ni Jose ni Jose tu. Ufaransa ni Jose, Bongo anaitwa Jose, huko anaitwa mwingine. Lakini yule ni Chama, atabaki wa Chama. Iko siku mtasema Chama kumbe haijaisha. Tusubirini hapa.
Ipo siku.
Iko siku mtasema kumbe Chama yupo. Kwa hiyo Chama kupatia mechi ya kwanza pale haimaanishi Chama ana kiwango. Chama mchezaji mkubwa sana, kumiliki kwa naye Chama katika kikosi chako basi ni uwezo mzuri sana kwa na mtu kama yule. Ndio.
Shukrani sana sababu.
Kabla ya shukrani kuna vitu hamjavizungumzi. Mbona cha Sambi mnamwacha Sambi?
Tunataka tumzungumzie.
Wewe umesema tunaanza Jumatatu. Sasa Jumanne, mbona Jumanne umeiacha?
Haya, tumzungumzie Ladack Chasambi na Kibegi.
Lete cha Sambi.
Ladack Chasambi na Kibegi amewanyamazisha bwana jana.
Nani kamnyamazisha?
Si amewanyamazisha nyie?
Sisi. Kwani wale walikuwa hamtaki nani? Waliokuwa hamtaki na kusema vibaya cha Sambi nani?
Si nyie?
Sisi ndio tuliosimama tukasema cha Sambi ni mzee kama mchezaji mwingine. Juzi kajifunga, jana kafunga. Mbona mtukani? Juzi alijifunga, wakasema wao hajafungwa, kajifunga na Chasambi. Juzi kawafungia, jana kafungia goli. Sawa? Mbona wamsifii? Wanamsifia huku kule wamsifu. Kule alifunga huku kafunga. Kwa hiyo sisi tunachowaambia Chasambi ni mchezaji, ukijifunga umefungwa eneo la mchezo, eneo la kazi. Umwache kijana afanye kazi, ile ni hazina yetu ya taifa baadaye. Na sisi tuliotetea kabisa hapa, kama nakumbuka vizuri, mimi ndio niliwaambieni Chasambi usimlaumu kabisa.
Mbona keki mkaiweka?
Keki ya nani?
Keki yenu.
Keki chakula hata unakula.
Mkaiacha kule uwanja wa watu.
Wapi? Wengine wale. Kwani ngana usikula?
Mudi ya
Sio mudi jina la mtu atika itakuwa hapa. Wewe swali lingine kama lipo swala msingi. Kama hakuna tushukuru.
Basi uende safi, tukutane Ijumaa. Wanachama wa Yanga na mashabiki hatukate tamaa, mwalimu wetu ni mpya, tumpe nguvu. Mechi Ijumaa. Ijumaa na KMC tukaweze uwanja, turudi kileleni. Sisi sio kurudi kileleni ni vitu vya kawaida sana. Tumeshazungumza swala la kufa kwa makaburi yapo, mzee nishakwambia. Ukifa kuna kaburi lako. Lakini tunachokwambia sisi hatushindani na mtu. Tunashindana na ubingwa wa nchi hii. Basi hatuna kushindana na mtu sisi. Na ndio maana utasikia wakikaa juu tu, sisi hatupigi kelele. Sisi tupo hapa kushindana na ubingwa wetu wa nchi yetu. Basi.
Shukrani sana.
Asante, karibuni sana siku nyingine.